Imagine you as a mother, unabeba mtoto for 9 months, you go through the pain yenye sisi wamama hupitia tukiwa wajawazito, you go through the struggle. Some of us tunaenda kwa theater, una go under the knife for like 1 hour. Unatoka kwa hiyo theater hujisikii, uko tu ile mapain, you understand kama wewe ni mama. Wengine tunaenda labor, tunazaa normal lakini labor unaenda for like 2 days, 24 hours. You go through all that pain. Na mtoto wako anakuja anaibiwa na mtu, anaenda kuexchangeiwa na simu. For the sake of simu, mtoto wako anaibiwa, anaenda anapeanwa someone to someone to someone who will also transport your kid to another country akatolewe ma organs.
Umenidanganya, wewe ni chokora. Umeniambia unaishi kwa shosho yako. Sasa saa hizi imekuwa tena unaishi kwa streets. So wewe uko na familia, wewe si chokora. Sawa? Tuelewane, wewe si chokora, wewe uko na familia. So stop cheating us. Eh? Na unaona hiyo mati kukuchoma ni dakika moja. So tell me the truth. Niambie ukweli. Usaidike. Nani alikutuma?
Nasema hakuna mtu amenituma na sikudanganya.
Nani alikutuma? Nani alikutuma? Nani alikutuma?
Utachomeka,
Sema ukweli.
Ni ukweli, hakuna mtu
Na ulichukuaje mtoto?
utachomwa na taya.
Mbona ukuchukua mtoto mwingine ukachukua tu huyo?
Mwingine.
Haya, mimi hadi uende pale kwa shosho nilimwomba na ndizi. Pale hivyo pale chini kwa soko. Vile nilimwomba na ndizi.
Simu yako iko wapi? Hmm? Leta hiyo simu.
Chokora na ako na hapo touch.
Leta simu. Leta hiyo simu. Leta. So, chokora anakuwa na simu kama hii.
Mm.
Chokora anakuwaga na simu kama hii. So why are you cheating us?
Tuambie ukweli, tutakusamehea.
Haya.
Tutakusamehea ukisema ukweli.
Chokora, screen saver inakaa hivi. Chokora. So huyu ni nani?
Kama ni chokora ni mtu ako na kichwa mzuri.
Mbona umedelete picha za nini? Za hii za gallery zote? Mbona umedelete picha za gallery?
Huyu ndio anaonekana alichukua mtoto.
Eh, si hata picha ilionekana kwa simu yake.
Juu ya simu mtu anatumika anaiba mtoto wako, nitakupea simu ukiniletea mtoto msichana ama kijana. Anapelekea someone mwenye anajua anaenda kuua mtoto wako atoe maorgans ama anaenda kumtransport to another country, auze mtoto wako for the sake of kutolewa organs. Kuna mtu mahali anataka roho ya mtoto wako ndo inatumika, kidney ya mtoto wako ndo inatumika. It's like ulizalia watu spare parts za mwili. Na such person anashikwa na watu hata hamuna hasira. Ati wewe ni mdogo, talk to me like mamako. Mimi usiniongeleshe kama mamako so long as umeibia mtu mtoto, nitakupiga, nitakuunda vibaya sana. Kuna msichana ameshikwa jana. Huyu msichana alikuwa ameiba mtoto na alichukuliwa na CCTV. And after that akashikwa akiwa tu maraundi za kuiba mwingine. Na according to venye aliongeleshwa akasema ako 15 years. Mtoto wa 15 years ni mtu ako na akili. Mimi usiniambie ati 15 years ni mdogo eti hawezi fikiria what is wrong and what is bad. Mtoto wa 15 years ni mtu ako na emotions. You understand? Mtu wa 15 years ako na emotions. Okay? Ni mtu mkubwa huyo. Watu wengine tulizaa na 15 years. Tulitupa hawa watoto? Hatukutupa, meaning tulikuwa na akili. Anakuja anaiba mtoto apelekee mwanaume somewhere, aende akauze organs na apewe simu.
And that mwizi wa mtoto anahurumiwa na watu. First of all, huyu msichana alishikwa, hiyo hairstyle ako nayo bwana, it speaks a lot. If umeshikwa ukiiba mtoto wa mtu, that was not your first time. Mahali alipeleka huyu mtoto kama wamemficha, kulikuwa na watoto wengine, meaning wamekuwa wakiiba hawa watoto and they know very well wanafanya watoto wa watu. Anaulizwa alitumwa na nani? Nilitumwa sijui na Jose, sijui ni Mose, lakini nikaona anaweza enda uwe huyu mtoto, nikaona akaekae kwetu, meaning unajua kitu hao watoto wanaenda kufanyiwa. The moment alisema niliona ataenda kumuua, huyu msichana anajua kitu hao watoto wanafanyiwa. This is the kind of mtu mnahurumia. If mwizi wa simu, mwizi wa kuku, mwizi wa anakusinachia posi yako town anachomwa, mbona mwizi wa watoto asichomwe? Because mimi I don't care about your age, so long as uko na the audacity ya kuibia mtu mtoto. Na nikifikiria the pain nilienda through, mimba, kuzaa and all that, mi nitakuchoma. Ati anaenda tu anafungiwa tu polisi, hata hajanguzwa, hata hamuna mikono za kupea yeye slap, anaenda anafungiwa. Kwanza mimi nilifeel at broken. Hawa watoto guys wamefungiwa mahali, wakifunguliwa wanatoka wamepiga nduru, mama. I felt the pain. Kumaanisha watoto wanashindanga wamefungiwa hapo, wanalia, wanaomboleza, wanapembeleza, take me to my mom, nipeleke kwa mamangu. But hawa watu hawana utu, ndo mnawahurumia. Watu wenye hawana utu mnawahurumia. Wamama wazima ndo wanatumika wengine kuiba watoto wa watu, mnawahurumia. Kenya sahii mambo ya kuiba watoto imejaa hivi, iko mingi excess. And mnashika mwizi mmoja wa mtoto hivi na mnamhurumia. Have you not seen venye wanafanyia watoto wa watu? Wengine wanaiba wasichana wadogo, wanaenda wanalala na wao wanawanajisi in all way possible na wanawaua. Tulikuwa na kale ka kijana Travis, kalifanyiwa nini? Kalimalizwa na kutupwa kwa shamba ya majani. Tulikuwa na mwingine hata sahii hajapatikana kutoka Sagana till today, aliondoka tu na mbaba. Bwana, sahii mwizi wa mtoto akishikwa anafaa afanyiwe. Mtu achie sisi community bwana. Mkishika mwizi wa mimi naye sina nguvu, mimi nguvu ya kuchoma mwizi wa simu sina. Siwezi choma mwizi wa simu. Siwezi pata hiyo nguvu ya kuchoma mwizi wa simu. Mwizi amesinachi sijui bag yako town, siwezi choma huyo. Huyo wa mtoto huyo niite, nitakuja na taili yangu na mafuta yangu. Huyo mwizi wa mtoto huyo niite huyo. Instead of kuiba watoto wa watu, na ni wanawake wanaiba. Kwa nini wewe usiende ukubali ubebe mimba uzalie huyu mtu watoto ukimpeanga? Zanga tu ukimpea. Instead of kuibia watu watoto. Mbona mnanyanyasa wanawake? Mbona mnanyanyasa mothers like that? Why are you making us go through so much pain kwa nje ya kutuibia watoto? Some of us tuliomba, we prayed fast, tukafanywa deliverance before tupate huyu mtoto. Some of the mothers mnaona outside here wameshika watoto hivi, wameshika a testimony because aliomba akafast all ndio apate huyo mtoto. Kwa nini unapata nguvu ya kuiba mtoto wa mtu? Kwa nini unachukua organs za mtoto wa mtu unaenda unauza? Kwa nini unafanya child trafficking? Kwa nini mnaliza wamama namna hii? Mwizi wa mtoto mimi naye mahali nitapita popote nipate huyu mtu fwa amekuwa accused uliiba mtoto. Sitakungoja upeane hiyo story. No. Another thing I also blame, like, it's like the government is the problem. Watu wa media, unashikaje mtu ameiba mtoto anakuambia nilitumwa na fulani and you hear the story without kucollect the whole chain. Mtu ametumwa ni chain, sawa? Ni kama chain. Kuna mwenye alimtuma akampelekea, yeye anapelekea nani, wanaenda kufanyiwa nini. You should air that story out kama ukweli imejulikana, because in the process you are going to rescue many kids. But unapata tu mtu mmoja mshamwear out, mshaita content creators wanamuexpose. What about the people behind the story? Si wataona hiyo story na watajificha. Huyu msichana angefanyiwa kitu, angepelekwa kwanza kwa mwenye alikuwa apelekee mtoto ampee simu, huyo akupelekwa mtoto mwanaume aelezee anafanyia nini watoto, na wengine wakuwe rescued. Why?
Si we are tired jameni, wamama wameliza sana. Mtoto mtu nakaa hivi. Kuna watu sasa wako na miaka Geoffrey Mosiria, kuna watoto walirescue mahali. Mama zao hawajai pata hawa watoto. Geoffrey Mosiria anatafutanga mama zao till today. Do you know why? Because kaliibiwa kakiwa kadogo. Sasa mtoto ako almost miaka 2. Hata kumrecognize ni ngumu. Si at least mkuwe na utu na huruma. Ushetani imeingia hii nchi, imeingia hii nchi. No wonder pale TikTok walipea women award, ilipewa mwanaume. Mwanaume just because umevaa mavazi ya kike unapewa women award. Mlijuaje pain ya kukua mama ndo upewe hiyo women award? Iliniuma. Ati miss. Miss ama miss. Sasa ushetani imeingia to an extent is like women are not valued. You people don't recognize the effort of kubeba mtoto. Ndio sababu sasa ma women award mnapea wanaume wenye wamekataa kukubali gender zao, the confused ones, and mnaiba watoto wetu anyhow. That is not good. Mwizi wa mtoto akishikwa bwana, deal na yeye ni kama umeshika the. Tutunze watoto guys, tutunze watoto, tutunze watoto.